Yes, hapa niko na dada Lilian Lwebangila, yeye ni mwenezi wa CCM wilaya ya Kinondoni. Jina lake jingine, AK yake nyingine tunaweza tukasema ni Malkia wa Dar es Salaam. Hapa tutamsikia wito wake ni upi hasa kwa wana CCM na wananchi wanaoishi ndani ya wilaya ya Kinondoni kuelekea mkesha mkubwa ambao umeandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, Askofu Josephat Gwajima katika bichi ya Kawe. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, mambo?
Poa, unaendeleaje?
Niko poa. Merry Christmas.
Asante, pole na majukumu.
Asante sana.
Wana CCM na Watanzania pale na wananchi wanaoishi ndani ya wilaya ya Kinondoni wanakutazama hivi sasa. Upi wito wako kuelekea mkesha huu ambao umeandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe katika fukwe za Kawe Beach?
Actually mimi kama mwenezi wa CCM wilaya Kinondoni, lakini hususani mkazi wa jimbo la Kawe, kipekee kabisa nachukua nafasi hii kuwakaribisha wana CCM wenzangu wote, wakereketwa na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wote, lakini viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, nawakaribisha sana siku ya tarehe 31 kwenye mkesha wa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Mneki Bishop Josephat Gwajima, mkesha ambao umeandaliwa utafanyika eneo la Kawe Beach Club. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakazi wote wa jimbo la Kawe na wakazi wote wa wilaya ya Kinondoni. Mkesha huo kwangu ni mkesha maalum, nadhani mtakubaliana na mimi. Mmeona jitihada za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Kawe, jitihada za kuinua vijana kimaendeleo, lakini ametumia sekta ya michezo kama kuwaimarisha kiafya, lakini kiajira. Sasa mkesha tarehe 31 Mheshimiwa mbunge ameandaa siku hiyo, ni siku maalum ya vijana wote wa jimbo la Kawe kukutanika pamoja, wacheze pamoja, wale pamoja, wanywe pamoja na wafurahi pamoja. Lakini nimekuwa nikifuatilia, naona kuna michezo mingi itakuwepo siku hiyo.
Ni kweli.
Kutakuwa kuna michezo ya baharini, kutakuwa kuna michezo ya lede, kutakuwa kuna michezo ya kuvuta kamba na mashindano ya umisi, mambo kadha wa kadha.
Mashindano ya umisi.
Kwa hiyo siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 sio siku ya kukosa. Kawe tuna jambo letu, Mheshimiwa mbunge ana jambo lake, na wanakawe tuna jambo letu.
Yes, mwenezi na malkia wa Dar es Salaam, wana CCM kwa ujumla na wananchi wategemee nini kutoka kwako hiyo siku ya mkesha tarehe 31 mwezi wa 12 kuamkia tarehe 1 mwaka 2024, siku hiyo ya mkesha wa mwaka mpya, wategemee nini kutoka kwako?
Kikubwa wananchi wa jimbo la Kawe na wana CCM na wakazi wote wa wilaya ya Kinondoni, mbali ya kwamba siku ya tarehe 31 tunasherehekea mkesha kuamkia mwaka mpya, lakini nataka niwaambie wananchi na wakazi wote wa jimbo la Kawe na wa wilaya ya Kinondoni, tarehe 31 kwenye shughuli ya Mheshimiwa mbunge itakuwa ni siku maalum. Ndugu zangu, toka Mheshimiwa mbunge amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe ni miaka mitatu sasa.
Kweli.
Lakini kipindi cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi katika jimbo letu na wilaya yetu ya Kinondoni. Tarehe 31 wakazi wa jimbo la Kawe watapata fursa ya kujua utekelezaji wa ilani uliofanyika kipindi cha miaka mitatu. Ipo miradi ya miundombinu, barabara, vipo vituo vya afya vimejengwa, zipo shule zimejengwa, yapo mambo mengi yamefanyika kwa ujumla wao. Siku hiyo watapata fursa ya kujua ni nini kimefanyika ndani ya miaka mitatu. Lakini mimi kama mwenezi siku hiyo nitakuwa najivunia kwa sababu michezo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025.
Asante sana.
Yeah.
Basi mimi nikutakie majukumu mema ndugu mwenezi.
Ninakushukuru sana na kutakia heri ya mwaka mpya. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala. Yes, huyo ni Lilian Lwebangila, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kinondoni. Yeye jina lake jingine anajiita Malkia wa Dar es Salaam. Hapo umemsikia amezungumza mengi kuelekea siku ya mkesha wa kupokea mwaka mpya 2024 ambayo siku hiyo imeandaliwa rasmi na Mheshimiwa mbunge ili kukaribisha mwaka huu akiwa na wananchi wake katika fukwe za Kawe Beach. Hapa Mheshimiwa Lilian amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ameendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Kawe kwa kazi njema ambazo anaendelea kuzifanya kwa kuwapambania vyema wananchi wanaoishi ndani ya jimbo la Kawe na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Jina langu ni Janet Michael na kazi iendelee.